Zona makozo ekozala na makozo ikozana makozo ibobozana makozo. Unastahili Mungu wetu, unastahili Mfalme mwema. Tumekuona Bwana ukitutendea makubwa, tunakutarajia tena Bwana kwa makubwa, Mungu wetu.
Yesu tumeleta dhabihu za sifa mbele zako. Yesu tumeleta mioyo yetu. Yesu tumeleta mioyo yetu. Yesu tumeleta mioyo yetu. Pokea utukufu unastahili. Ni nani asimame ili awe kama wewe? Hayupo astahiliye sifa, hayupo astahiliye ibada, hayupo astahiliye utukufu kama wewe. Oh, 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 oh. Pokea utukufu Bwana.
Naam, mtazamaji, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Shilo, kanisa ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Isabela Ngonya, na majira haya ni majira ya usiku, lakini wako wamama, wako mabinti katika eneo hili, katika kanisa hili wanamlingana Mungu. Hapa wana huduma ya Labour Room. Nini maana ya Labour Room? Tunakwenda kuzungumza na mbeba maono wa Labour Room, atuambie nini hasa maana ya Labour Room, lakini pia nini matarajio ya Labour Room, lakini nini mafanikio ya Labour Room. Lakini pia tunakwenda kuzungumza na wajumbe mbalimbali ama washiriki ambao wapo katika kanisa hili, watuambie nini mafanikio, nini changamoto ambazo pengine ulikuwa nazo na umepata majibu yako. Wapo watu ambao pengine wamepata waume, wamepata watoto, watuambie na wanatushauri nini ama wanakushauri nini wewe ambao unatutazama sasa kuhusiana na swala hili la Labour Room ama huduma hii ya Labour Room. Mimi ni Samuel Thomas.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Labour Room. Labda kabla sijazungumzia kwa habari ya matokeo, nielezee maana ya Labour Room. Hii Labour Room ni maono ambayo niliyapata katika chumba cha maombi, nikiwa kwenye maombi, na nilikuwa nawaombea mabinti ambao hawajaolewa muda mrefu, lakini pia nilikuwa nawaombea wanawake ambao tayari wamekwisha kuolewa lakini hawajafanikiwa kupata watoto. Na pia nilikuwa naombea wanawake ambao tayari wana watoto lakini hawa watoto wao hawajaokoka, hawako kanisani, wako tu mitaani, unakuta wanavuta bangi, wanalewa. Kwa hiyo nikawa na mzigo wa namna hiyo. Nilipokuwa naendelea na hayo maombi, ndipo Roho Mtakatifu aliponisemesha kwamba waambie wanawake waingie Labour Room, kwa maana ya kwamba waingie kwenye chumba cha kuzalia. Na mara nyingi tunajua kwamba mwanamke anapoingia Labour Room anaingia akiwa ni mjamzito, anaingia akiwa na mimba, lakini na anapoingia anakuwa na uchungu na maumivu makali ya kuzaa, lakini baada ya uzazi anaondoka akiwa na furaha, anaondoka akiwa na kicheko. Kwa hiyo Bwana akanisemesha hivyo kwamba waambie wanawake waingie, yani kwa maana ya kwamba tunahitaji kuomba zaidi, kwa mzigo zaidi, ndio maana yake, kwa mzigo zaidi. Kwa hiyo ndipo nilipofanikiwa kuianzisha mwaka 2023, tulifanikiwa kuanza, na baada ya hapo tumekuwa tukiendelea, na ninamshukuru Mungu kwamba imekuwa na matokeo mazuri. Na tayari kuna ambao tuko nao mahali hapa, tulianzisha hata grupu la WhatsApp la Labour Room. Tayari kuna mabinti ambao walikuwa wamekaa muda mrefu hawajaolewa, Mungu amewafanikisha wameolewa, na tumeshiriki zile harusi, na hata tunapoenda kwenye harusi huwa tunajitambulisha kabisa kwamba sisi ni Labour Room, tumekuja kumpongeza mwenzetu ambaye Mungu amemsaidia kupata mwenzi. Kwa hiyo tumekuwa na matokeo mazuri, tunamshukuru Mungu, na tumekuwa tukiendelea kila mwaka tunafanya mara moja, tunakusanyika namna hii kwa ajili ya maombi Napenda kumwambia yule ambaye yuko nyumbani au mahali popote ambapo ananisikia, ninaomba uungane pamoja na sisi. Mungu ametupa hii nafasi ya kuomba. Wanawake tunakuwa na muda wa kujitenga zaidi, ndio maana hasa ya Labour Room tunajitenga, tunakuwa na muda mrefu wa kusemezana na Mungu wetu, wa kumweleza Mungu mambo yale ambayo tunayahitaji, ni nini ambacho tunapitia. Wanawake kuna vitu vingi tunapitia, lakini kuna ambao hawaoni yani wafanye nini. Nataka nimwambie mwanamke aliyeko nyumbani au mahali popote unaponisikia ya kwamba njoo kwa Yesu, liko jibu, iko labor room, yako mambo ambayo yanazaliwa, yako mambo ambayo yanatokea. Mungu anasikia kilio chetu, Mungu na anajibu maombi. Leo kama unavyoona tumekusanyika mahali hapa tayari kwa ajili ya labor room, na mahali hapa tumeingia wanawake tukiwa na uchungu, lakini nataka nikwambie mpaka tunamaliza hatutakuwa tena na uchungu, bali tutatoka na kicheko. Amina. Tutatoka na kicheko kwa sababu Bwana atakuwa ametusikia maombi yetu, na tunapoomba tunaamini ya kwamba anasikia, na yeye anatuambia mnapoomba aminini ya kwamba yamekuwa yenu. Kwa hiyo tunapokea yale ambayo tutayasogeza mbele za Mungu na kwamba Mungu ametusikia na yeye atakwenda kufanya hata zaidi ya vile tunavyoomba. Na ndio maana tumealika wanawake wa aina mbalimbali ambao wameokoka na ambao hawajaokoka. Wakifika hapa watakutana na Bwana, wengine watampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini ambao tayari tumeokoka, yako mapito mbalimbali ambayo tunapitia mahali hapa, yako majibu.